Wanachodai masikini hao ni elimu, na cha ajabu watu hao wameletwa na programu maalum ya serikali ya awamu ya 4 iliyopita kwa ajili ya kuondoa shida ya tatizo la walimu wa sayansi kwenye shule za msingi na sekondari kwenye taifa hili. Kwa ni special program ambayo iliandaliwa kwa umaalumu wake. Sasa badala yake unawafukuza watoto wa kike 4000 usiku mmoja hapa Dodoma, hata hoteli hazitoshi kulala. Hawana fedha, wengine wanabakwa. Waende wapi? Hawana chakula, hawana cha kunywa, hawana sehemu ya kulala, hawana sehemu ya kuogea, hawana shilingi ya kuishi, hawana chochote. Mnataka waende wapi? Sasa sehemu pekee ambapo wanafunzi wao wangeweza kulilia nchi yao ni kupitia wabunge. Na kwenye bunge tumuomba, na uzuri nashukuru ameanza mbunge wa CCM Kamia. Kakosea kanuni. Nimekuja na kanuni mbili ya swala dharura na kuahirisha mjadala tujadili mustakabali wa wanafunzi 7802 wa chuo cha UDOM. Alafu naibu spika anasema sio swala dharura. Watoto wa kike wanabakwa mjini, unasema sio swala dharura, na wewe ni mwana spika mwanamke. Haiwezekani. Watu hawali, watu hawanywi, wako mtaani, alafu unasema unawapelekea polisi. Sasa hivi polisi wamejaa stendi, alafu unakuja unasema, alafu unamtoa mbunge ndani kwa kutetea maslahi ya Watanzania.
Mheshimiwa Nassari, Mheshimiwa Nassari,
Hoja iko pale pale. Tatizo hili ni la dharura, vinginevyo na ili bunge lifungwe tuondoke. Kwa sababu kuna watu 7,000 ambao wako mtaani hatujui hatima yao ni nini. Wako hapo stendi, kawaangalieni sasa hivi.
Sawa, Mheshimiwa Nassari, serikali imesema kwamba ilikuwa inachukua hatua kwa ajili ya kutatua ule mgogoro. Kwa kuwa kwa ndani ya mwezi mzima hapakuwa na suluhu yoyote, wameona baadaye watoto kuteseka warudi nyumbani, alafu serikali inaweza kuchukua hatua.
Unachukuaje hatua kwa kufukuza mwanafunzi ambaye anakosa kumpa masaa 24 peke yake? Hana nauli, mpelekee basi basi kama alivyofanya Nyerere na training, wapeleke manyumbani kwao.
Okay, ushauri wenu kwa serikali ni upi? Nini serikali ifanye?
Lazima tujadili tuone namna gani ya kuwasaidia wanafunzi. Ndio kilichobaki ni kujadili. This is all about debate. Sisi ni wawakilishi, kazi ya mwakilishi ni kumwakilisha ambaye hawezi kuingia huku ndani. Wanafunzi wa UDOM waingie bungeni, sisi ndio wajibu wetu huo.
Ni kweli kujadili ni sawa, ushauri unafikiri serikali ingefanya nini?
Ushauri utatoka ndani ya bunge, wabunge watashauri serikali au usikilizani wabunge anasema, songe tusikiza tujadili tutoe ushauri.
Ndugu waandishi, shida kubwa, tuna naibu spika ambaye hajui uchungu wa kuomba kura. Sisi hapa tumetumwa na wawakilishi wetu pamoja na wanafunzi tuwatetee nchi hii. Huyu ameletwa sijui kutoka wapi, anavuruga bunge. Tunataka kutetea maslahi ya nchi, naibu spika anakataza. Na ndio maana kumbe serikali ya Magufuli imeamua kufuta swala la live ili wananchi wasifuatilie mambo yanayowahusu. Ndugu zangu, na kuna mkakati mkubwa wa serikali hii kufukuza wabunge wa upinzani bungeni kwa muda mrefu tu, ili mradi watu hao wasitetee wananchi. Na sisi tumeapa tutawatetea mpaka mwisho. Hili swala ni kubwa, ni swala ambalo linahitaji attention ya nchi, na wananchi wanateseka, wanafunzi wetu wanateseka, na sisi tumeshakuwa wanafunzi. Tunajua machungu ya kukosa nauli, tunajua machungu ya kushinda kwa siku moja bila kula. Tunaomba wanafunzi wasikilizwe na wapewe stahiki yao. Hawana makosa wanafunzi wale. Asante sana.
Watoto wengine, watoto wa kike, elewa, kuna watoto wa kike. Jana waheshimiwa wabunge wengine wamelala na watoto 50 nyumbani kwao, watoto wadogo, watoto wametoka maeneo tofauti. Yaani ukionyeshwa meseji za vijana ambao wanatoka kwenye majimbo yetu, watoto wa kike wanashinda stendi. Kuna watoto wengine bila kuchukuliwa na waheshimiwa wabunge walikuwa wanafanyiwa vitendo vya ajabu. Hoja hii ya kitaifa, watu zaidi ya 7,000 unakuja unasema usitoe hata dakika 20 ya kujadili. Wakati sisi tunajadili mambo ya nchi, wameconcentrate kuja kufukuza wabunge, wameconcentrate kuja kutoa adhabu za ajabu ajabu. Umeona Mheshimiwa Nassari ametoa hoja ya msingi, baadhi ya wabunge wa CCM wameunga mkono, wanakuja kumdhalilisha na kumfuta. Na hii ndio tunasema serikali ya Chama cha Mapinduzi imekuwa na tabia ya kufanya mambo kwa zimamoto. Wangeruhusu tu tungejadili, tunajadili kwa maslahi ya umma. Na kwa mara ya kwanza kwa kweli kuna baadhi ya wabunge wa CCM tuwapongeze, wameonyesha solidarity, wamesimama kabisa kukemea, lakini kiti pamoja na chief whip wao ameshindwa kuonyesha kuona tatizo hili ni muhimu. Na leo hili tulisimama bila kujali itikadi ya vyama. Niseme.